Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wako Ustadhi Muridi wa Kenya. Nakuletea masomo haya nikiwa katika nchi ya Kenya, na kuomba ufuatilie, usubscribe katika chaneli yangu hii upate mengi. Hizi ndio nyota 12. Nyota ya kwanza ni Hamalu, nyota ya pili ni Sauru, nyota tatu ni Jaudha, nyota ya nne ni Saratan, nyota ya tano ni Asadi, nyota ya sita ni Sumbula, nyota ya saba ni Midhan, nyota ya nane ni Al-Aqrabu, nyota ya tisa ni Al-Qausi, nyota ya 10 ni Al-Jaddi, nyota ya 11 ni Aldalu, nyota ya 12 ni Huti. Kisha hapo sasa kuna tafsiri yake. Hamalu tafsiri yake ni punda, Sauru ni ng'ombe, Jaudha ni mapacha, Saratan ni kaa, Asad ni simba, Sumbula ni mashuke, kisha Midhan ni midhani, kisha Al-Aqrabu ni nge, kisha Al-Qausi ni mshale, kisha Al-Jaddi ni mbuzi, Aldalu ni ndoo, Alhuti ni chewa. Kisha sasa hizi ndo asilia yake. Kila nyota ina asili yake. Hamal asili yake ni udongo, Thaur asili yake ni Hamal asili yake ni moto, Thaur asili yake ni udongo, nyingine pepo, mpaka hapa mwisho unavyoona hapa katika karatasi hii. Sasa vipi waweza ukaangalia hizi nyota ukapata huyu, unawezaje kujua ya kwamba huyu nyota yake ni fulani? Hapa nimekuletea somo lingine la somo la abjadi. Hizi ndio herufi za abjadi na hizi ndio namba za kila herufi. Namba za kila herufi. Kila herufi ina thamani ya namba ngapi? Alifu thamani yake ni 1, B thamani yake ni 2, T thamani yake ni 400, C thamani yake ni 500, kama unavyoona hapa katika jedwali nililokuchorea hapa. Naam ndugu zangu, sasa ukitaka kutazama sasa nyota ya mtu, mfano hapa tumekuletea mfano mdogo, sawa? Hapa tu jifunze tu pole pole, ndugu yangu wa Kiislamu, usijihangaishe. Nimekuwekea sasa vipi waweza kuona kuangalia nyota ya mtu. Sasa mfano huyu nyota yake ni hii, na wawezaje kuona hivyo? Naam, inshallah biidhnillah tabaraka taala, nifuatilie katika masomo yangu na kuletea masomo nzuri kabisa. Hii ni elimu ya falaki namba 1. Mfano hapa nimekuletea jina ni Binti. Binti ukienda katika herufi za abjadi, B ni 2, Nun ni 50, T ni 400. Hii ni Binti. Mama yake anaitwa Halima. Halima he ni 8, lam ni 30, ye ni 10, kisha mim ni 40. Kisha sasa hizi baada ya kuzichukua hivi sasa, utakachokichukua utachukua sasa hizi namba, utachukua hizi namba utaziweka hivi hizi namba zote, kisha utazijumlisha kwa plasi hizi namba zote unapozihesabu jumla yake hizi hapa zinatokea 452 na hapa ni 75. 452 ukijumlisha 75 unapata 537. Ukidivide by mara 12 hesabu yake inakuja ni 44. Maana yake bado haijakamilika, inatakiwa itoke hesabu ya 12 chini ya 12. Unaona? Sasa hapo kuna divide by tena. Ikidivide by tena inakuja ngapi? Inakuja ukidivide by tena mara 12 inakuja 33, ndo nyota yenyewe ambayo ilikuwa inatafuta hapo ni Jaudha na nyota yake ni 3. Sasa tukutane.